My name is Purity Kiponda from Kilifi County, Ganze Sub-County, but currently I'm living at Kilifi Town. Na hapa Kilifi Town nimeolewa, niko na mtoto mmoja, a daughter, she is 2 years, and I'm doing the chicken business as you can see. Hii biashara nilikuwa introduced by my husband. Okay, my brother was doing it but sikuwa interested sana kuijua, but when I got my husband na alikuwa anafanya, so nikaingia mzima mzima kwenye hii biashara, and sahii tunafanya ndio inatusustain kila kitu hapa Kilifi, everything, and above all inatusaidia kulipia fees because we are all students at Pwani University. So using this business tunalipa fee at Pwani University. Market wise si mbaya, especially it depends na venye kuku utawalisha. Ukiwalisha vizuri wanakuwa vizuri, na hata mteja akikuja akishika kuku anaridhika, so anachukua kuku anaenda. So about marketing hakuna shida sana hivyo, apart from huo wakati wa corona ndio kulikuwa na hizo shida mingi, kwa sababu mahoteli yalikuwa yamefungwa, so tulikuwa na challenge kiasi cause tulikuwa na kuku 400 na time corona ilikuja, by the time kazi zifunguke tena tulikuwa tumebaki na kuku 100, so we had to take a loan somewhere ndio tuongeze sasa wafike kuku 300. So one of the challenges ni kama hiyo ya kazi kupotea. Kazi zikipotea pia wateja wanaenda, na kama umeweka kuku you need to feed them, na hiyo ni pesa inatumika. So market wise tuko sawa unless otherwise. Another a challenge about this business ni kwamba saa hizi hapa kwenye tuko the space is limited. Hii space inaweza beba tu kuku 350, and we hope to expand this business kwa sababu tumeona inatufaidisha. So tumepata mahali kwingine kwenye tumejenga banda yenye is incomplete bado because of financial challenges, hatujapata pesa kumaliza hiyo banda, na pia hata tukimaliza kujenga we still need some money to bring the chicks there, kwa sababu pia kuku nao wako na mahitaji yao. So if we can get any support from there, then we will be much humbled to continue with our business. And our aim is also to create some jobs for some of the youth, kwa sababu hii kazi hatuwezi fanya peke yetu. And our target is having more than 1000 birds, ambao sasa hiyo ni kazi mingi sana, inabidi umepata mtu mahali amekusaidia. So by doing that, tutakuwa pia tunasaidia mtu mwingine kupata kipato kwa upande huu. Thank you.